Naam, hujambo na karibu kwenye sehemu yetu ya Himizo asubuhi ya leo, nikiwa na wingi wa matumaini kwamba Mungu amekulinda, amekuhifadhi, na hivyo basi na sababu zote za kumwambia Bwana asante. Naam, fungua nami katika kitabu cha Waamuzi, Waamuzi sura yake ni ya 9, Waamuzi sura yake ni ya 9, mstari wake wa 50, tusome all the way mpaka mstari wa 57. Judges chapter 9 verses 50 to verse 57. Tumai basi uko pamoja nasi pale, mpendwa msikilizaji, katika kitabu hiki cha Waamuzi ili tupate kuenenda kwa pamoja asubuhi ya leo. Kwanza tuanzie mstari wake wa 50. Naam, Biblia inasema hivi. Huyu hapa ni VMM, ukipenda Victor Madou Mandala. Kisha Abimeleki akaenda Thebeshi, akauzingira na kuuteka. Lakini kulikuwa na mnara imara katikati ya mji. Basi wakazi wote wa mji huo, wanaume na wanawake, wakakimbilia humo na kujifungia ndani, wakapanda kwenye paa la mnara huo. Abimeleki aliufikia mnara na kushambulia, kisha aliukaribia mlango wa mnara autie moto. Mstari wa 53. Naye mwanamke mmoja akatupa jiwe la juu la kusagia, akamponda Abimeleki kichwa. Kisha Abimeleki akamwita haraka kijana wake aliyembebea silaha, akamwambia, chukua upanga wako uniue, wasije watu wakasema kuwa niliuawa na mwanamke. Kijana akachukua upanga wake akamchoma na kumuua. Waisraeli walipoona kwamba Abimeleki amekufa, wakaondoka na kurudi kila mmoja nyumbani kwake. Mstari wa 56. Hivyo ndivyo Mungu alivyomwadhibu Abimeleki kwa kosa lake dhidi ya baba yake na kuwaua ndugu zake 70. Vile vile Mungu alifanya watu wa Shekemu waadhibiwe kwa uovu wao waliofanya. Hivyo laana ya Yothamu mwana wa Yerubali ikawapata. Naam, niruhusu tufike tu pale katika kifungu hicho tupata kuendelea mwenyewe pale, labda upate kupata habari zaidi. Na labda nikikupa tu habari ya hadithi hiyo kwa kiduchu tu pale nyuma, ni kwamba ni habari kuhusiana na huyu ambaye basi alikuwa amesema anaitwa huyu mwenzetu ambaye ni Abimeleki. Abimeleki ni mtu ambaye ukisoma mstari wa 57 pale unapata kwamba yani ni mtu alifika mahali babake ako katika uzao wa Gideoni. Ni kizazi moja wa kizazi cha Gideoni. Na unapoangalia Gideoni ni yule ambaye aliitwa a mighty man of valor. I remember a mighty man of valor. Kwa hiyo basi a mighty man of valor, mtu ambaye ni wa nguvu, Mungu aliona jua kwamba ni shujaa, alimuita shujaa. Hasa huu ni uzao wake, mtu ambaye amefika mahali badala ya kuishi kama wazazi wake, amefika mahali anaua ndugu zake. Biblia inasema kwamba aliua siblings wake 70, 70 nafikiri ameua mpaka cousins, mpaka wale wa karibu naye ili atawale. Na chote kilikuwa kinaleta vitisho ni kama kitamzuia kwa uongozi wake, alikuwa anaua, anamalizana nacho. Kwa hiyo basi akafika mahali mpaka minara ambayo watu wangejificha na kadhalika, alikuwa amebomoa yote, amechoma, ameharibu. Kwa hivyo ukawa umebaki tu mnara mmoja. Na wale ambao walikuwa pale wakawa wanatoroka, wakapanda juu ya mnara. Na kuna mama mmoja hata jina hana. Ukisoma katika mstari wa 53 inaongea kuhusu naye mwanamke mmoja. Kwa Kiingereza inasema a certain woman. Inaongea kuhusu mwanamke ambaye hana jina. You know, kuna wale ambao tulisikia, unasikia mwanamke yule wa Samaria, yule sijui mwanamke wa nini, oh yule na kadhalika. Lakini huyu hata pahali ambapo anatoka haijasemekana. Kwa hivyo ni mtu ambaye hana umuhimu wowote sana katika society wakati ule. Alikuwa tu yupo. Na hapo basi ndipo mpendwa msikilizaji nataka kuzungumza nawe kwamba huenda uko pale labda jina hauna, hata kwa familia kwenu ulikozaliwa, yani ndugu zako na dada zako wakitaka kufanya maamuzi muhimu kuhusu familia, they don't see the need of telling you, hawakwambii. Wanajua we ni non-starter, we ni ovyo tu, we ni bure tu, yani hakuna tofauti, usaidii chochote. Kwa hivyo wanakujua hivyo. Na ndiposa basi hata wakitaka kufanya uamuzi huambiwi, kwa sababu hujasoma, pesa hauna, hata kuongea mbele ya watu hujui, yani uko tu hapo, uko tu wanakudharau. Labda uko pahali, mpendwa msikilizaji, umefika mahali hata kanisani kuna watu wanaona huyu hata ukitaka kufanya maamuzi ya kanisa, yani you know, kwa group yetu ndio, lakini ni kujaza tu group. Lakini hawezi tusaidia. Kwa hivyo kuna vitu huhusishwi kwa sababu huna jina, kwa sababu ni kana kwamba hujulikani, huna umuhimu wowote, maana hujasoma, maana huna kakitu, huna hivyo, hata Kiingereza hujui, kuongea mbele ya watu hujui, umedharauliwa tu. Naanza kuona kama huyu mwanadada.
Yaani mpaka hata wakati alipofika mahali, yeye na nikiangalia ndio ujue kabisa labda alikuwa ni mtu ambaye anakaa pia hana muhimu sana. Wakati kasheshe ilitokea, the only thing angetoroka nayo si kwamba alikuwa anabeba akijua ni ya vita. Ilikuwa unaona ile mawe ya kusagia, milestone, ile mawe ya kusagia. Unakumbuka nyakati zile kitambo, kuna kile kimawe kikubwa ambacho shosho walikuwa wanachukua mtama, wanaenda wanagwaria gwaria, wanasagia, wanatengeneza unga. Kwa hivyo wanaenda wanagonga gonga pale. Kwa hivyo wanaenda kutengeneza. Kwa hivyo hiyo mawe ya kusagia ndio huyo mwanamke alibeba. Yaani the only thing you could carry. Wacha saa hii kashishi kitokea saa hii, msikilizaji wewe ambaye unanisikiliza, utachukua simu yako kama una simu, utachukua laptop kama unayo, utachukua vitu zote unaona electronics za maana maana hapo za bei bei hapo utachukua. Lakini you can imagine yeye kitu ya bei ambayo alichukua ni mawe. Nakumbuka hiyo mawe si mawe ambayo unabeba virahisi tu, unabeba kama simu unaweka kwa mfuko, ni nzito, lakini akabeba akapanda nayo juu ya mnara. Hakujua kwa nini alibeba. Kumbe huyo mwanamke ambaye hajulikani, huyo a certain woman mwenye hana jina, kumbe angetumika kuokoa kabila lake mzima. Angetumika kuwa ndio mwokozi wa kabila lake mzima. Kivipi? Maana alipofika juu kule kwa mnara, ikaonekana, unajua huyu ni mtu, Abimeleki ni mtu ambaye ameua mpaka ndugu zake, ni mtu ambaye minara yote amebomoa, imebaki mnara mmoja tu. Kwa hivyo ni mtu ambaye hamna pahali pa kujificha, ni mtu ambaye basi huwezi joke na yeye, ukicheza hivi haya anakumaliza. Kwa hivyo alikuwa ni hatari, watu wanamuogopa, mtu hatari. Sijui naweza fananisha na nani nyakati za sasa, mtu hatari, anaogopwa. Lakini basi baada ya kuogopwa hivyo, yani aliye mwenye alimshughulikia ni mwanamke mwenye hana jina. Yasemekana kwamba alipokuwa juu kwenye mnara aliachilia tu hiyo mawe ya kusagia, na hiyo mawe kulingana na weight yake ilikuja ikamgonga mpaka ikabomoa skull ya kichwa chake. Na hata baada ya kubomoa skull ya kichwa chake, kumaanisha kwamba huyu mtu brain haiko, yani huyu ameisha, lakini bado ako na guts, anafungua mdomo anasema fanya hivi, anaambia mwenye mbeba silaha zake, nipige na mshale, nipige na mshale ili angalau wasiseme ni mwanamke aliniua. Yani huyu jamaa anadharau wanawake kiasi hicho. Yani alikuwa na kiburi kiasi hicho. Anasema nipige mshale ndio wasiseme ni mwanamke aliniua. At least waone mshale wajue ni mwanaume aliniua. Na kweli of course akapigwa mshale akaaga dunia. Lakini kile namaanisha pale ni kwamba huyu mwanamke ambaye hakuwa na jina, yeye ndiye alipiga akaua mtu ambaye alikuwa ameogopwa na watu sana. Alikuwa ameua watu wengi sana. Alikuwa ni tishio. Mwanamke huyu mwenye hata hana jina. Sijui ni vipi umesemwa pale ulipo, mpendwa msikilizaji. Mungu anaenda kubadilisha historia yako. Kuna kitu tu Mungu anaruhusu kifanyike. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja alikuwa amedharauliwa, maana hajui kuongea vizuri, na anasema ni mchungaji, wakamdharau pahali fulani tu. Baada ya kumdharau, Mungu naye ni wa ajabu. Akaamua tu kutumia huyo mtumishi, alisababisha mtu fulani ambaye ni kiongozi wa kumdharau, wa wale ambao wanamdharau, yule ambaye ni ringleader, akawa mgonjwa na akawa na hali ambayo inamsumbua, na suluhisho akapatia huyu mwenye hajui kuongea vizuri. Huyu akaenda na akamwambia Bwana asema hivi, na akawaombea, na hii tatizo ikaenda. Heshima ikaanza kudumu, heshima ikadumu. Kisa na maana Mungu amemtumia kufanya kitu ambacho wao walikuwa wameshughulika wakashindwa. Mungu ni mwaminifu. Haijalishi, anaweza akatumia, anainua toka mavumbini vile viumbe vimedharauliwa na kuwaketisha na wakuu. Usije ukakata tamaa. Huenda umedharauliwa, huenda umeonekana kana kwamba kwa hiyo kampuni hauna you know, whether you are there or not, there is no difference. Anaona wewe hakuna umuhimu unaleta. Labda kwa familia yenu imeonekana kwamba huna umuhimu sana, labda kwa kanisa pale, kwa grupu uko nayo, yani watu wote mpaka kwa ploti wanakudharau. Wacha nikwambie, tunamtumikia Mungu ambaye ni mwaminifu, tunamtumikia Mungu ambaye ni mweza wa yote. Hivyo basi katika yote atakushindania, atakupigania. Usikate tamaa, anaenda kubadilisha historia yako. Wale waliokudharau, Mungu anabadilisha historia yako, na wanafika mahali waseme hakika huyu mpendwa ana Mungu, kwa jina la Yesu Kristo. May that be your portion this morning in the name of Jesus Christ. Mwanamke ambaye alikuwa hana jina, Mungu akamtumia alivyomtumia. Nawe pia, licha kwamba huna kisomo eti una sijui kile ambacho wanataka, una makaratasi ya nguvu vile ambavyo unafikiria, lakini Mungu anaenda kubadilisha historia yako na anaketisha na wafalme kwa jina la Yesu Kristo. Amen. VMM, ukipenda Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo. Mungu akutende wema. Amen. Bila shaka basi Mungu akutende wema popote pale ulipo na akabadilisha historia yako na kupe hali ya kuheshimika. Mambo ambayo yalikuwa yanafanywa unajidunisha, basi Bwana akuondolee na akutende wema. Ni hapa ni VMM, na kumbuka kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell, alafu baada ya pale make sure ume like our page, of course ume comment pale chini, share, na Mungu akutende wema. Narudia tena, click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell, alafu click kwa thumbs up, inamaanisha like, alafu weka comment yako pale, na Mungu akutende wema. Katika yote hiyo madharau Mungu anabadilisha, inakuja kwa heshima. Nakutakia wakati mwema. Ni VMM kwenye Himizo asubuhi ya leo. God bless you. Bye bye. Amen.